Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, leo tunaanza mfululizo wa somo letu tulipitia zamani kidogo, nafikiri kwa 2020, outside of the comfort zone, nje ya eneo la mazoea au kutoka kwenye hali ya mazoea. Na leo tutakuwa katika Mwanzo mlango wa 11, alafu tutakwenda kwenye Mwanzo mlango wa 12. Eneo la mazoea au hali ya mazoea, kutoka kwenye hali ya mazoea. Mwanzo mlango wa 11 na Mwanzo mlango wa 12. Kwenye mlango wa 11 nitasoma kwanza mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, kisha wakasema, njooni tujijengee jiji kubwa lenye mnara unaofika angani, au tujenge mji wenye mnara ambao utafika hadi mbinguni, ili tujipatie jina, tusije tukatawanyika usoni pa dunia. Tafsiri moja nimeipenda, anasema njooni tujijengee jiji kubwa lenye mnara unaofika mbinguni. Anasema hili litatufanya kuwa maarufu na kutuzuia kutawanyika kote ulimwenguni. Unaona hapa tunaanza kwenye mlango wa 11. Hawa watu wanakwenda kinyume kabisa na agizo la Mungu ambalo lilikuwa katika Mwanzo mlango wa 9 wa kusema mwanadamu aenee duniani, akazae, akatawanyike. Hiyo ilikuwa baada ya gharika ya Nuhu. Mlango wa 9 utasoma mstari wa kwanza, Mungu anawaamuru kwenda duniani kote au kwenda kuzaa na kutawanyika. Tunakuja mlango wa 11, hawa wanadamu sasa wanasema hapana, tunataka tujijengee mji ambao utakuwa wa kwetu, kwa maana ya mji ambao utatupa maarufu. Na sio hivyo tu, tunakwenda kinyume kabisa na agizo la Mungu, yeye ambaye anataka tuzae tukaongezeke tukaijeze dunia. Sisi tunataka kukaa hapa tulipo pamoja. Ukisoma neno la Mungu, napenda kulisoma katika hali ya tofauti, na unaposoma mara nyingi na unapoomba Mungu akufunulie, unapata jinsi Mungu anavyotaka tuelewe. Mimi ninaamini kabisa kwamba hawa tayari walikuwa katika hofu ya gharika, kwa sababu dunia ilikuwa imegharikishwa. Wakasema hapana, ili tusigharikishwe. Matendo yao walikuwa wanayajua tayari. Kwa hiyo wakasema ili tusigharikishwe kwa sababu ya matendo yetu, tufanyeje? Tujenge mji wenye mnara mrefu. Hawa watu wana hofu ile ya gharika. Kwa sababu wana hofu ya gharika, wanataka kukaa juu ili just in case Mungu akiwagharikisha wawe wapi? Mnarani. Neno la Mungu ukisoma inaendelea, Mungu akashuka. Mstari wa 8, mstari wa 7 anasema njoo tushuke tuvuruge lugha yao ili wasielewane wao kwa wao. Hivyo Bwana akawatawanya kutoka mahali pale kwenda katika dunia yote, nao wakaacha kujenga huo mji. Kwa maneno mengine, Mungu akawaondoa katika hali yao ya mazoea. Na mara nyingi tunaposema kuhusu mazoea, hatusemi kitu kilicho kizuri. Tunasema kitu ambacho kina madhara katika maisha yako. Mungu alipokuwa anaenda kuwatoa katika mnara wa Babeli, alikuwa hawatoi kwa sababu ya ujenzi. Wao tayari walikuwa ni wenye dhambi waliokubuhu, na walitaka waungane kukaa pamoja katika dhambi zao. Na ili Mungu asiwaadhibu, tutakaa mnarani, kwa sababu huku nyuma tunakumbuka Mungu aligarikisha dunia. Tukikaa kwenye mnara, maji ya Mungu hatafanyeje? Hatatukuta. Lakini wao wakafikiri Mungu anafanya kazi kama wao. Wakamkariri Mungu kama sisi tunavyomkariri Mungu sasa hivi. Vile Mungu alivyofanya zamani ndio atavifanya sasa hivi. Mungu akasema mimi sifanyi katika hali yenu ya mazoea. Ninakuja sasa hivi, siji na gharika. Ninakuja na lugha tofauti. Mungu akapiga lugha ambazo zikafanya sasa sisi tunaongea Kiswahili, wengine wanaongea Kiingereza, wengine wanaongea Kichina, wengine wanaongea Kijerumani, wakashindwa kuelewana.
Sema mchungaji, himaya au hali ya mazoea ni nini? Hali ya mazoea au comfort zone ni sehemu ambayo wengi wetu kama wanadamu tunapenda kukaa au kuishi. Kwa nini tunapenda kuishi na kukaa sehemu ya hali ya mazoea? Kwa sababu ni rahisi kufanya mambo ambayo kila mtu anayafanya. Sio hivyo tu, ni rahisi kufanya mambo ambayo wengi wanayafanya kimkumbo. Kingine ni rahisi kufanya vitu vile vile kwa sababu kufanya vitu vipya kuna require uthubutu. Lakini tukumbuke kwamba eneo la mazoea ni sehemu ambayo tunakuwa tumejiwekea mpaka au tunakuwa tumejiwekea ukomo. Si kwamba tumelazimishwa kuwa hapo, hapana, tumetaka na tumeridhika kuwa hapo kwa sababu kila mtu yuko hapo, kila mtu anafanya vitu hivyo hivyo, na vitu hivyo kuvifanya ni virahisi. Ni hali ambayo umeizoea, na sio lazima ufanye chochote kipya na sio lazima ufanye chochote kigumu. Lakini kwa sababu ni rahisi kufanya, basi nitakaa na nitaishi hapo hapo nilipo kwa sababu najisikia salama. Kiingereza nasema security, si ndio? Lakini kuwa salama au kuwa katika eneo ambalo umelizoea haimaanishi kwamba unakuwa. Kuwa katika eneo uliloizoea na kwamba ni sehemu ambayo niko comfortable. Na neno comfortable si comfortable, yani si sehemu ambayo unajisikia raha. Ni sehemu ambayo imekubana. Ni kwamba tu sitaki kutoka hapa nilipo nifanye kitu cha tofauti. Hapana. Hauongezeki, haukui, haubadiliki. Lakini kwa nini nakaa? Kila mtu yuko hapa. Kila mtu nayemjua yuko hapa. Bosi wangu yuko hapa hapa. Mbona amefanikiwa? Ya matendo ninayofanya si shida sana, it's okay. Kila mtu anafanya. Jamii yangu inafanya. Kama ni rushwa kila mtu anapokea. Kama ni umbea kila mtu anafanya. Kama ni kutokuomba kila Mkristo aombi. Kama ni kutokusoma Biblia kila mtu asome Biblia. Kwani mimi peke yangu mchungaji? Unaweza ukawa kweli, lakini Mungu anataka wewe ufanye kitu cha tofauti ili ubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni Mwanzo 11. Shangaa nasoma Mwanzo 12, Mungu anamwambia Ibrahim, mstari wa kwanza, Bwana akawa amemwambia Abraham, ondoka katika nchi yako, uache jamii yako na nyumba ya baba yako, uende hadi nchi nitakayokuonyesha. Mimi nitakufanya taifa kubwa na nitakubariki, nitalikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Nitabariki wale wanaokubariki, na yoyote akulaani nitamlaani, na kupitia kwako mataifa yote duniani yatabarikiwa. Hivyo Abraham akaondoka kama Bwana alivyokuwa amemwambia, na Loti akaondoka pamoja naye. Wakati Abraham alipoitwa aondoke Harani, alikuwa na miaka 75. Mungu anamwambia Abraham, ondoka katika nchi yako, uache jamii yako. Maana yake alichokuwa anamwambia, ondoka katika nchi yako, si tu unaondoka Tanzania, unaacha familia yako. Kwa wengi wetu, sijui kama ni wengi wetu, wachache wetu. Nakumbuka mimi nimekuwa na baba pale, sijawahi kumwacha kwa maana ya kuondoka na kuhama mji ambao hayuko mpaka nilipofika miaka nafikiri 23. Ila wao nakumbuka kizazi cha zamani wengi walitoka vijijini. Wazazi wetu naweza kusema wengi walitoka Kilimanjaro, walitoka sijui Iringa, walitoka mikoa mbalimbali, wakaja Dar es Salaam kutafuta maisha. Lakini hizo ni kilomita na umbali mchache sana. Yeye alikuwa anamwambia ondoka katika nchi, si mkoa, si kabila. Acha wazazi wako, acha jamii yako, acha nyumba ya babako. Alichokuwa anamwambia ni hiki: ondoka nje ya nchi yako, ondoka nje ya jina lako, acha urithi wako. Kila kitu kinachokutambulisha wewe kuwa wewe kiache. Ninataka kuanza na wewe upya kabisa. Ni rahisi sana kuacha marafiki, lakini Mungu anamwambia acha utambulisho wako wa wewe.
Wewe kama Mchaga, wewe kama Muhaya, wewe kama Mnyakyusa, acha ukabila au acha kabila lako, acha ukoo wako, toka kama ulivyo, uende. Mimi nakutaka uende. Niambie hicho ni kitu kirahisi kabisa, mchungaji, na mimi ningemsikiliza Mungu ningeondoka hapo hapo. Mungu anamwambia kitu cha ajabu sana, nitakufanya kuwa taifa kubwa nami nitakubariki. Napenda hadi ya tatu anasema nitalikuza jina lako. Ukisoma mstari wa 11, hawa watu wa Babeli wanasema tujenge mnara ili sisi tuwe maarufu. Hey. Watu wanaobaki kwenye eneo lao la mazoea wanataka wafanye vitu kwa nguvu zao wenyewe. Mungu anasema mimi nitakufanya kuwa maarufu. Wao walitaka wao wajifanye wao maarufu. Leo ninataka nikuulize, unataka Mungu akubariki au unataka ujibariki mwenyewe? Kwenye eneo lako la mazoea utataka ufanye vitu kwa nguvu zako mwenyewe. Utataka utafute solution zako kwa nguvu zako mwenyewe. Lakini Mungu anasema no, toka, mimi hapa nitakufanya wewe kuwa maarufu. Tafsiri nyingine nasema I will make you famous. Come on somebody. Mimi nataka Mungu anifanye yeye kuwa famous. Think about this. Instagram famous or godly famous? Okay. I know most of you will be like, Pastor, I don't know. Nataka niwe kama Ronaldo, watu milioni 500 wananifuata. Nothing bad. Lakini Mungu anaposema nitakufanya kuwa maarufu, alikuwa azungumzii umaarufu huu tunaouona sisi. Mungu alipokuwa anasema nitakufanya uwe maarufu, alikuwa anasema wewe utakuwa maarufu kwa sababu ya matokeo ya kimungu yatakayokuwa yanamiminika katika maisha yako. Mungu alikuwa azungumzii umaarufu kwa maana ya jina. Tunamfahamu Morris anakaa Salasala, hapana. Alikuwa anazungumzia umaarufu kwamba tunamfahamu Morris ambaye Mungu anafanya moja katika maisha yake. Mungu anafanya mbili katika maisha yake. Mungu alimpa watoto katika maisha yake. Mungu alimbarikia na hiki na hiki na hiki. Hicho ndo Mungu anataka akifanye katika maisha yako. Umaarufu kwa maana ya kumtangaza yeye, sio umaarufu kwa maana ya kujitangaza wewe. Kwa anamwambia ondoka katika nchi yako, toka katika eneo lako la mazoea, toka katika hali yako ya ulioizoea, uende katika sehemu ambayo mimi nitakuonyesha. Ili uongezeke inabidi uwe stretched. Kiswahili sasa hapo sijui nitasemaje. Kuna lugha ambayo nataka niiseme lakini sidhani kama ni sahihi. Inabidi uwe stretched. Ili uongezeke inabidi uwe sasa Kiswahili tunasemaje hapo? Inabidi stretch, unasema kuvutwa, si ndio? Lakini usemi kuvutwa. Nitakupa mfano mrahisi sana. Kila mtu ambaye anafanya mazoezi yoyote yale, kama ni ya mpira kucheza, kama ni sarakasi yoyote yale, ya michezo yoyote yale, wanasema inabidi ufanye mara kwa mara kwa mara kwa mara kwa mara, si ndio? Mtu mmoja akawa anafundisha mazoezi ya mwili. Akasema hivi, ilikuwa ni mazoezi labda tuseme ya kustretch, na ilikuwa mazoezi ya miguu. Akasema mtu mmoja akaja kwenye zoezi akasema, mwalimu, naumwa miguu. Miguu inauma mno, leo sijisikii kufanya mazoezi. Akamwambia sasa leo ndo inabidi ufanye mazoezi. Akasema the more una stretch miguu yako, the more miguu yako inapata nguvu. Yaani yale maumivu ya miguu yanaonyesha kwamba kuna msuli umeguswa ambao ulikuwa idle. Kuna msuli umeguswa ambao ulikuwa haufanyi kitu kwenye mwili wako. Kwa hiyo kwa sababu ule msuli unauma, inaonyesha sasa ule msuli umeguswa, na sasa ule msuli unafanya nini? Sasa kama unafanya kazi, inabidi tufanyishe kazi tena ili uzoee. Sasa yule mwalimu akanishtua akasema kuna misuli mingine itaendelea kuuma, manake kuna misuli mipya itakuwa inakuwa introduce kwenye haya mazoezi. Sema manake ulikuwa mzembe sana wewe. Kwa ngoja tuitoneshe hiyo kila siku mpaka itakafanyeje? Itakapozoea. Lakini wanadamu hatupendi maumivu.
Maumivu yanaonyesha growth katika maisha yetu. Chochote ambacho kinahitaji kukua katika maisha yetu kitaleta maumivu ya aina fulani. Maana yake kuna vitu ambavyo tutaviacha katika maisha yetu ambavyo vitatuumiza. Kuna marafiki ambao tutawaacha ambao moyo utauma. Yule alikuwa mtu wangu, lakini Mungu anasema ndio, yule mwache. Kama unataka mimi nikuongoze, kama unataka nikuongeze, mpunguze yule pale. Ili Mungu akuongoze kuna vitu inabidi uvipunguze katika maisha yako. Yaani kuna uzito anasema kwenye Waebrania, tuziweke kando upesi zile dhambi zinazotuzinga kwa upesi. Sehemu nyingine anataja kama uzito. Kwa kuna vitu vya kupunguza kwenye maisha yetu ili Mungu atuongeze kwenye maisha yetu. Mungu alipokuwa anamwambia Ibrahim ondoka katika nchi yako, Mungu alijua kitu kimoja. Pointi ya kwanza, kuna wakati Mungu anataka kufanya mambo makuu na wewe, lakini anataka kufanya nje ya jamii uliopo au nje ya kundi ulilopo. Kuna mambo kamwe Mungu hatayafanya na wewe pale ulipo. Utaomba, utafunga, utafungua na hakuna lolote litakalotokea. As long as uko na watu wale wale, unafanya vitu vile vile, Mungu hatafanya kitu na wewe. Nikwambie kwa nini Mungu alimwambia Ibrahim aondoke pale? Kwa sababu katika Uru wa Wakaldayo walikuwa wanaabudu sanamu. Mungu na zile sanamu za Wakaldayo vilikuwa vitu viwili tofauti. Mungu akamwambia, ili mimi nifanye kazi na wewe, toka katika hiyo miungu. Uende mimi ambako nitakupeleka, ambako hakuna miungu mingine isipokuwa mimi, kama on somebody. Ili nifanye kazi na wewe, inabidi uniabudu mimi pekee. Mungu anasema hivyo. Achana na miungu mingine, achana na vitu vingine vinavyokushawishi, ili nikutumie, ninahitaji attention yako pekee. Wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 4 anasema Ibrahim akaondoka. Ni wangapi sasa tuko tayari kumsikiliza Mungu anaposema tuache dhambi zetu, tuache vile vitu ambavyo vinatufanya tusibarikiwe au vile vitu vinavyotoka mbali na mapenzi ya Mungu. Mungu anaposema ninataka sasa uanze kunitafuta kwa maombi, ninataka uache vitu vinavyokufanya usiombe, ninataka uache watu wanaokufanya usiniabudu, ninataka uachane na watu wanaokushawishi usikutane na waamini wengine. Wangapi tutasikiliza? Au tutabaki katika sehemu zile ambazo tumezizoea? Na saa nyingine unasema mchungaji, mbona hawa ni watu wazuri sana. Sidhani kama ndugu zake Ibrahim walikuwa watu wabaya. Na Biblia haituonyeshi Mungu akisema achana ndugu zako kwa sababu ni waovu. Mungu alichomwambia tu wewe ondoka. Basi. Hakumwambia ondoka kwa sababu huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko vile. Kuna vitu Mungu atakuwa anataka kuvitoa kwenye maisha yako kwa sababu tu havifiti na baraka ambazo Mungu atakupatia. Anataka kuvitoa, si viovu. Kwa sababu mara nyingi tukisema si wachungaji, sasa mchungaji tutabaki na nani katika maisha yangu? Utabaki na Mungu, na Mungu atakupa watu wengine kama usambari. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, nakumbuka sehemu nyingine Mungu anaposema nitakufanya kuwa taifa kubwa na nitakubariki. Nakumbuka sehemu nyingine ukisoma wakati anaita wanafunzi wake alisema nitakufanya au nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Yaani Mungu anapotuita anataka yeye ndiyo atubadilishe sisi, au yeye ndiyo atutengeneze sisi, au yeye ndiyo atukuzwe kwa vile sisi tunavyobadilika. Maana anaposema nitakufanya, badiliko lile linakuwa la kimungu, sio la kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaposema nifuate, nitakupeleka kule ambako ninakupeleka. Ibrahimu, neno la Mungu linasema Ibrahimu akaenda. Sasa kitu kimoja kinanifurahisha wakati nasoma mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5, tunaona Mungu anaongea na Ibrahim. Ibrahim alivyomtii Mungu, mstari wa 7 anasema Bwana akamtokea Abraham akamwambia, come on somebody. Tofauti yake unaiona hapo. Mungu alisema na Abraham, Abraham akatii. Abraham alivyotii, Bwana akamtokea.
Unapomtii Mungu na kufanya lile alilokuambia, anapokuambia toka kwenye eneo lako la mazoea, kwenye hali yako ya mazoea, kwenye kundi ambalo mimi sipendezi nalo, unapomtii Mungu, Mungu atakutokea wewe binafsi. Nimesema hivi kwa sababu moja, tunatafuta sana uwepo wa Mungu, si ndio? Unajua mimi niko njiani Kawe hapo. Kwa hiyo kila siku naona juma ngapi sijui, zile siku sijui. Watanisaidia wale watu wanaojua zile ratiba za huku tunakoelekea. Ukitoka nje kuelekea kulia. Tunatafuta sana uwepo wa Mungu kwa watu. Okay. Uwepo wa Mungu tunautafuta kwa watu. That's a sad part. Yaani unataka Mungu na uwepo wake, lakini unaenda kumtafuta wapi? Kwa mwanadamu. Kwamba nikienda kwa Pastor Morris ataniconnect na uwepo wa au mimi ni mgeni kwenye nchi yetu na dunia yetu hii tunaoishi sasa hivi. Lakini Mungu anamtokea Abraham baada ya Abraham kumtii Mungu. Unapomtii Mungu utamwona Mungu katika maisha yako vile vile ulivyo pale pale ulipo, kwa sababu umekwenda Mungu alipokuambia uende. Kwa sababu kuna sehemu Mungu hatatokea. Utamuomba atasema na wewe, lakini hatatokea. Katika Uru wa Kaldayo Mungu hakumtokea Abraham, lakini alisikia sauti ya Mungu. Alivyokwenda eneo ambalo Mungu alitaka awe, sio tu kwamba alisikia sauti ya Mungu, alimuona Mungu. Come on somebody. Sasa swali, unataka kusikia tu sauti ya Mungu au unataka kumuona Mungu katika maisha yako? Kama unataka kumuona Mungu, Mungu anakuambia okay, mimi sikai hapa, mimi niko hapa. Unataka kuniona? Twenzetu. Abraham akasema okay, twende wapi? Mungu akamwambia huku. Pastor Fred anapenda kusema huko, huko, huko wapi? Huko. Si ndio? Mungu akamwambia twende, nitakupeleka ambako mimi nitakuonyesha, si ndio? Abraham akasema ndio Mungu, mimi nakwenda. Abraham akaondoka akiwa hata hajafika. Neno la Mungu likasema Bwana akamtokea Abraham akiwa njiani, baada tu ya kutii. Unapoanza kumtii Mungu utamuona Mungu katika maisha yako, hata kama lile tukio la mwisho ambalo Mungu alikuahidi halijatokea, Mungu atatokea katika maisha yako. Kwa sababu Mungu anachotaka ni mahusiano yake yeye na wewe. Bwana akamtokea Abraham akamwambia, nitawapa uzao wako nchi hii. Hivyo hapa akamjengea madhabahu Bwana aliyekuwa amemtokea. Napenda sana hii sehemu. Kabla wana wa Israeli hawajaikanyaga Kanaani, Abraham alipita Kanaani. Come on somebody. Abraham alipita Kanaani. Mungu akamwambia hapo unapopita, hapa ndo watoto wako, ndio wajukuu zako, ndio taifa nitakalokupa litaishi hapa. Kwa sababu tu Abraham amemtii Mungu. Akatoa sadaka. Mstari wa 9 unasema Abraham akasafiri kuelekea upande wa Negebu. Kumbuka Mungu amemwambia nitakuonyesha sehemu ambayo ninakupeleka. Baada ya Abraham kuongea na Mungu, baada ya Mungu kumtokea, baada ya kutoa sadaka, neno la Mungu linasema akaendelea na safari yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa akumwambia asimame. Alikuwa amemwambia nitakuonyesha. Pointi yetu ya pili. Kuna mambo kwenye maisha ambayo hayatabadilika kama tutafanya mambo yale yale tukitegemea matokeo tofauti. Imani ni nini? Najua kwenye Waebrania 11 mstari wa kwanza, imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Leo nataka nikwambie pia imani ni ujasiri au ni kuamini kwa ujasiri kile Mungu ambacho anakifanya. Imani ni kuamini kwa ujasiri kile Mungu atakachokifanya, au kwa maneno mengine, imani ni kufanya kile ambacho Mungu amesema. Mungu anamwambia Ibrahim, toka kwenye nchi yako, kwenye familia yako, kwenye jamii yako. Ardhi tunajua na wakati ule na mpaka sasa hivi ilikuwa inahusishwa na maisha na kipato cha mtu. Sasa hivi hapa tukisema kila mmoja wetu ana eneo au urithi kutoka kwenye familia ya wazazi wake. Tukasema labda Krista kule alikotoka ana eka zake 1000. Mungu anamwambia ziache eka zako 1000, nenda kwenye nchi ambayo nitakuongoza. Wapi hajui.
Ardhi ilikuwa inahusishwa na utajiri na kipato cha mtu. Na sio hivyo tu, utambulisho wake ulikuwa unafungamanishwa na ardhi. Watu walikuwa wakioa zamani walikuwa wanaangalia ardhi zao, ng'ombe zao na mali zao. Kwa hiyo Abraham alivyokuwa anaondoka na kuacha kile alichonacho, pamoja na kwamba aliondoka na watumishi wake na wajakazi, labda baadhi ya mali, lakini alikuwa anaacha utambulisho wake, alikuwa anaacha uchumi wake. Kwa maana nyingine, kwa neno la kigeni, alikuwa anaacha his manhood behind. Vile vitu ambavyo vilikuwa vinamtambulisha kama mwanaume, kama niseme kama tajiri labda wakati ule, alikuwa anaambiwa uviache. Kwa hiyo akawa anamwamini Mungu kwa kile anachokisema kwamba ninaacha kipato changu, ninaacha utambulisho wangu, ninaacha mali zangu, ninaacha uchumi nilionao, ninakufuata wewe uniambie kile nitakachokifanya. Na kikubwa zaidi kuliko chote, alikuwa anaacha urithi wake. Sasa urithi haukuwa kwa ajili ya mtu mmoja. Tunajua sasa hivi kama Agai ana urithi kule Kigoma wa mawese, shamba la mawese la eka 2000, hilo halitakuwa la Agai peke yake, litakuwa la Agai na nani? Agai na nani? Agai na nani? Thank you so much. Agai na mke wake, Agai na watoto wake, Agai na wajukuu zake, Agai na vitukuu vyake. Kwa hiyo anapoviacha vile vitu nyuma, si kwa sababu anaviacha kwa sababu yake mwenyewe, ambao watoto wake watakuja kufaidika, ambao wajukuu wake watakuja kufaidika. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa anaacha vitu vingi kuliko unavyofikiri. Ni kama sasa hivi nimfikirie Rumisha, sasa Rumisha shamba lake litakuwaje? Mtoto wa Rumisha itakuwaje? Na mjukuu wa Rumisha itakuwaje? Ndivyo ilivyokuwa. Ibrahimu akamwamini Mungu kuliko mali zake na uhakika wake wa maisha. Wangapi wetu tunaweza tukaweka uhakika wetu wa maisha yetu, wa uchumi wetu mikononi mwa Mungu? Mungu akisema acha, unasema ndiyo Bwana. Ninaacha uhakika wa uchumi wangu mikononi mwako. Ninavyoondoka mahali hapa, sijui huko mbele itakuwaje. Wanangu watakuwa na urithi gani? Sijui. Familia yangu itakuwa na mali gani? Sijui. Income yangu ya mbele itakuwaje? Sijui. Nasema hivyo kwa sababu kuna marafiki ambao tutawaacha, itatukosti uchumi wetu. Kuna watu utaachana nao, income yako itapungua. Na ndio maana mara nyingine tunashindwa kuachana na baadhi ya marafiki tukifikiria mapato. Nikimwacha huyu biashara yangu itashuka, au nikimwacha huyu kazi yangu nitafukuzwa. Sasa Mungu anakuambia chagua. Income yako, uchumi wako au mimi. Mara nyingi tunasemaje? Income. And then unakuta tumezunguka katika maisha yetu, tumefika katika miaka ya katikati 50 na kuendelea, hatumuoni Mungu akifanya kazi katika maisha yetu. Then tunaenda kwenye maombi ya kutafuta mchawi, kutafuta jini gani lilikuwa linanisumbua, kutafuta ni nani alimloga baba au babu yangu, kuna mchawi gani huko nyuma kwenye familia. Na unaambiwa kabisa huko nyuma kuna mchawi kwa bibi yako, upande wa bibi yako kuna mtu ambaye amekalia uchumi wenu. Ule uchumi inabidi tuombee. Yule mchawi upande wa bibi akifa, wewe uchumi wako unafanyaje? Unanyanyuka. Kwa hiyo twende tukamuombee yule mtu, na wewe unaamini. Lakini unakuta kwamba kuna mahusiano ambayo ilibidi uachane nayo, kuna mazoea ambayo ilibidi utengane nayo ili uende kule Mungu anakokupeleka, lakini hukufanya. Sasa unakuja kutafuta mchawi, Mungu anakuambia no, mchawi ni wewe mwenyewe. Oops. Wapendwa, tuende kusikia injili, lakini tutaisema anyways. Mungu anamwambia Ibrahim, nenda, acha urithi, acha ardhi, acha mali, acha uchumi. Tumesoma hapa jamani? Lakini angalia baraka ambazo Mungu alimpa. Mimi nilikuwa sijazihesabu. Nilikuwa ninazifahamu, lakini nilikuwa sijazihesabu. Zilikuwa ni baraka takribani 7. Mungu anamwambia ondoka katika nchi yako, uache jamii yako. Kwa maana nyingine, kwa somo letu, ondoka katika eneo lako au sehemu yako ya mazoea, sehemu ambayo inakufanya uwe mbali na mimi. Anamwambia hivi, nami nitakubariki. Anasema cha kwanza, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Cha kwanza hicho, si ndio? Cha pili, nitakubariki.
Cha tatu, nitalikuza jina lako. Cha nne, nawe utakuwa baraka. Cha tano, nitabariki wale wanaokubariki. Cha sita, akulaani nitamlaani. Cha saba, kupitia kwako mataifa yote duniani yatabarikiwa. Nimependa mstari wa tatu anasema nitabariki wale wanaokubariki. Kwa maana hii, unapotoka katika eneo na mapenzi yako wewe na kwenda kwa mapenzi ya Mungu au kwenda kule Mungu anakopeleka, Mungu anasema hivi, watakaokuwa wema kwako nitakuwa mwema kwao. Sasa hii sehemu ya pili ninaipenda zaidi kwa sababu tunaitafuta sana sana kwa gharama kubwa. Mungu anasema atakaye kulaani, yaani adui yako atakuwa adui yangu. Come on somebody. Mbaya wako atakuwa mbaya wangu. Hebu fikiria hichi kitu jamani. Ulishia kufikiria neno la Mungu in this way? Anayekuchukia wewe ananichukia mimi. Anayekutaka kukuharibu wewe mimi nitadili naye. Lakini angalia mara ngapi tunataka kuomba kwa ajili ya baba, tunalia na kutafuta na kulipa sadaka nyingi mno kwa watu wa namna hiyo wanaotulaani. Nimesema tena nyuma hapa, kuna fulani, huyu fulani hakutakii mema, inabidi tuombee pepo fulani, si ndio? Hawa maombi hayapo. Huku tumeokoka mno. Haya maombi yapo, hayapo? Lakini Mungu anasema nitamlaani anayekulaani. Fanya mapenzi yangu, anayekulaani mimi na yeye. Fanya mapenzi yangu, rafiki yako rafiki yangu. Fanya mapenzi yangu, mbaya wako mimi nitadili naye. How about that? Lakini sisi hatuyaoni. Haya ni mambo ya kiroho, haya ni mambo ya imani, kwa sababu Mungu anataka tutembee kwa imani na si kwa kuona. Ila yale tunayaona, hata kama yana faida ndogo, tunayakumbatia. As long as ninapata faida kidogo, ninaiona. Mambo ya Mungu yana faida kubwa, lakini siioni. Lakini Mungu anasema toka. Na nimekwambia Mungu atafanya na wewe mambo makuu ikiwa utatoka pale anapokuamuru utoke, uende anakokuamuru uende. Agizo, kwa kila agizo tunalotii, ningependa sana uandike hili neno. Kwa kila agizo tunalolitii litafuatiwa na ahadi inayotimizwa. One more time. Kwa kila agizo la kimungu unalotii itafuatiwa na ahadi ya kimungu inayotimizwa. Tii agizo, pokea ahadi. Kataa agizo, ahadi hakuna. Waebrania 11:1 anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na udhahiri wa mambo yasiyoonekana. Nia ya Mungu ya kututoa pale ambapo tumepazoea, pale ambapo tunapakumbatia ni ongezeko. Basi Mungu anataka akuongeze. Jambo la kwanza, Mungu anataka akuongeze kiroho. Najua hapa tunaweza tukadumu katika baraka ya Ibrahim, nitakubarikia hiki, nitakubarikia hiki. Sawa, kuna vitu Mungu atatubariki navyo. Lakini tukumbuke kwamba duniani sisi hapa ni wapitaji. Hapa si kwetu. Kwa sitaki nidumu katika baraka ambazo utasema mchungaji alisema nitabarikiwa niingiako, nitabarikiwa nitokako, nitapokea gari, nitapokea scholarship. Unaweza ukapokea baadhi ya hivyo vitu. Lakini je, uko katika mapenzi ya Mungu? Kwa sababu unaweza ukavipokea katika mapenzi yako, umeokoka, lakini vikakuumiza. Hebu jiulize swali asubuhi ya leo. Ni eneo gani ambalo unataka utoke? Yaani ni vitu gani katika maisha yako ambao unasema Mungu, ili eneo hili nimelizoea sana. Nimekaa hapa kwa sababu tu ninajisikia salama. Lakini Mungu inabidi unitoe hapa. Niambie, nisogeze, nipeleke kule ambako unataka mimi niende. Na kila mtu naamini nikikuuliza leo asubuhi utasema kuna eneo ambalo mchungaji, hapa nimekaa sana. Nimepazoea. Si eneo ambalo natakiwa nikae. Si sehemu ambayo natakiwa nikae. Lakini nimekaa tu kwa sababu it's safe. Kwa sababu najisikia salama. Kwa sababu najisikia vizuri. Kwa sababu ni kitu ambacho ninakiona. Lakini unaogopa kuchukua hatua ya imani ya kufanya mapenzi ya Mungu kwa sababu sijui faida yake ni nini. Lakini anasemaje kwenye Waebrania? Imani ni uhakika.
Uhakika wa nini? Uhakika wa vitu ambavyo sivioni. My goodness. How many times umeshakuwa na uhakika wa mke au mume ambaye hujawahi kumuona? Mikono juu. Nobody. Yes? No? Hapana. Ukiwa mkweli hapana. Mimi mwenyewe ungeniuliza nilikuwa na uhakika wa Neema kabla sijamuona Neema, ningekwambia hapana. Mtu yeyote ukimuuliza ulikuwa na uhakika wa kazi unayofanya sasa hivi kabla hujaipata, atakwambia hapana. Lakini kwa kumsikiliza Mungu kuna vitu tutasema ndio Mungu, nina hakika utanipatia kwa sababu wewe umesema. I told you last Sunday. Ukishasema hivyo umwachie Mungu. Shida ni kwamba tunataka kumpangia Mungu lini anakuja. Leo, kesho, Januari, February, March, mbona sijaona Mungu? Na hapo ndipo tunapokwama. Hiyo inakuwa si imani tena. Unatokaje kwenye eneo la mazoea? Unatokaje kwenye sehemu ulioizoea na hali ulioizoea na inaonekana ni nzuri sana kwako? Inaonekana ni salama sana kwako. Unatokaje kwenye hilo eneo? Jambo la kwanza, weka lengo. Unataka kutoka kwenye eneo la mazoea, unataka kutoka kwenye hali ambayo ni ya mazoea lakini iko kinyume na mapenzi ya Mungu, weka lengo. Ni rahisi kutoka au ni rahisi kukua na ni rahisi kuona progress pale unapokuwa umejiwekea target na lengo kwamba nitafanya Bible study kila asubuhi, nitafanya maombi kila saa 1 asubuhi, na kila jioni nitakuwa nasoma mlango mmoja wa Biblia. Ukajiandikia kabisa ukasema this is my target, hili ndio lengo langu. Usipoweka lengo hutafanya. Utafikiria tu akilini, nataka niombe kila siku, saa ngapi? Mungu akipenda nikipata nafasi. Lakini ukijiwekea lengo kusema nitakuwa naomba asubuhi kabla sijaondoka, saa ngapi? Saa 1 asubuhi. Mwingine anaweza kusema saa 12 asubuhi kwa sababu saa 1 asubuhi ameondoka. Nitakuwa ninasoma Biblia asubuhi kabla sijaondoka na jioni kabla sijalala. Saa ngapi? Jioni saa 2 usiku. Utaona hatua ambazo zinakuwa na kuongezeka katika maisha yako. Zaburi 119 mstari wa 105 anasema hivi, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia zangu. Mambo ya Nyakati wa kwanza mstari wa 16 mpaka 11 anasema mtafuteni Mungu na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Tunaona Mungu anaongea na Abraham. Tunaona Mungu akiongea naye hatua kwa hatua. Sasa hivi tunasema lakini mchungaji, Ibrahim Mungu alimtokea. Mimi nakuaje? Neno lake. Fungua neno la Mungu. Soma neno la Mungu kwa uaminifu, utasikia na utaona Mungu anakuambia ufanye nini katika maisha yako. Jambo la pili, tambua na fahamu faida ya kutoka nje ya eneo la mazoea, kutoka katika hali ya mazoea. Kama haujui faida, Ibrahimu alijua faida ya kutoka pale alipo kwenye Uru wa Wakaldayo kwenda kule Mungu atakapompatia, kwa sababu Mungu alikuwa amemwambia nitakubariki, nitakufanya kuwa baraka, watakao kulaani nitawalaani, watakao kubariki nitawabariki. Sasa kama wewe haufungui neno la Mungu, je, unajuaje faida za kutoka nje ya eneo ulilozoea, nje ya hali yako ya kila siku, hali yako ya kikawaida? Unajuaje faida ya kumfuata Kristo kama haufungui neno lake? Tambua na fahamu faida ya kutoka kwenye eneo la mazoea. Jambo la tatu, timiza mpango au lengo ulilojiwekea. Hilo naanza namba 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Timiza mpango wako. Kama ulijiwekea kuomba asubuhi, omba. Kama ulijiwekea kusoma neno la Mungu asubuhi na jioni, soma neno la Mungu asubuhi. Kama ulikuwa umepanga kumpigia mtu simu muombe msamaha, piga simu, sema Agai, nilikukosea ndugu yangu, nimepiga tu simu kusema samahani. Kama ulikuwa umepanga kwenda kumtembelea mtu, fanya, timiza lengo ulilojiwekea. Jambo la nne, ili nafikiri tutakaa kidogo tu, uwe na watu au marafiki wanaokwenda mbele. This is difficult. Ni ngumu sana Mungu anapokuambia toka. Mungu anamwambia Ibrahim, acha jamii yako, si ndio?
Kwa sisi ni kama tuseme acha familia yako. Labda Mungu anaweza kukwambia acha marafiki zako, au acha wale watu ambao wao wameridhika kuwa katika hilo eneo la mazoea. Sasa huko unakuelekea unaenda na nani? Unaenda mwenyewe? Hapana, kuna watu wengi tu kama hapa. Kuna watu wengi ambao wanakwenda kule ambako Mungu anakwambia uende. Ukisoma Waebrania 10:25 napenda nasema, wala usiache kukutana pamoja kama wengine walivyo na desturi, bali tuhimizane sisi kwa sisi kadri tuonavyo siku ile inakaribia. Uwe na marafiki ambao wao pia wanamtafuta Mungu kama wewe, wanaoelekea mbele, friends in motion. Kama una watu ambao wanakurudisha nyuma au wako pale walipo, ndugu, hautaenda kule ambako Mungu anataka uende. Kama wewe unaomba kwa uaminifu na una mtu ambaye ukikaa naye anakuambia, yani maombi jamani, mimi nimeomba lakini sipati, sijui mwenzangu wewe vipi? Mimi naona kama maombi sijui, lakini labda nyie, mimi sijui kama akwambia afanye kazi anaishia hapo. Sijui maombi mimi sijui, lakini sijui so maneno, sinajua maneno ni yale yale mchungaji. Kwani leo hujawahi kusikia nani? Hujawahi kusikia Ibrahim aliambiwa toka? Hilo mbona kila siku tunasikia? Si ndio? Mimi naona kama vitu vile vile. Kwani lazima uende kanisani kila siku? Mimi sioni kama sawa, sio lazima. Now, kama una watu ambao wanakuwekea mashaka kwenye safari yako ya kumfuata Mungu, achana nao. Narudia tena, kama una watu ambao wanakuwekea mashaka kwenye safari yako ya kumtafuta Mungu, achana nao. Hawakufai. Upige makofi usipige, nimeshasema. Wewe kama una mtu ambaye wewe unamtafuta Mungu alafu yeye hamtafuti na anakuambia hamtafuti, sasa huyo wewe wa nini kwenye maisha yako? Kwa mfano, umeamua wewe kufanya mazoezi, unasema bwana mimi nataka nifanye mazoezi, nataka niwe fiti. Alafu kuna watu wanakuambia bwana mazoezi bwana, raha jipe mwenyewe, mimi nakula chochote ninachotaka. Sasa huyo mtu kana utafanya mazoezi kweli? Simesha kusikia? Kuna rafiki yangu mmoja aliweka picha yake. Yuko vizuri sana yule. Yuko vizuri mno, yani yuko vizuri sana. Akaweka picha pale, mtu mmoja akasema, huu umekonda. Umekonda kweli yani. Bwana mimi nimeamua kujilia tu chakula mwenzako. Mimi nitakula tu. Sasa nikasema wewe mtu, samahani kusema hivi, ngoja niseme tu kweli leo. Yule mtu ambaye aliandika kwamba na mimi nimeamua kujilia mwenyewe, ungemwangalia na yule ambaye anamsifia ni usiku na mchana. Naongelea kuhusu afya, siongelee kuhusu muonekano. Si ndio jamani? Nachosema ni hichi, kuna watu watataka Kiingereza wanasema shaming. Shaming tunasemaje Kiswahili? Hebu nisaidie. Natafuta neno hilo, shaming somebody. Ehe. Kuna watu wataka kukuaibisha kwamba unajifanya mlokole sana, kwa hiyo ndo unaomba wewe. Na wewe umefika wapi ulikoomba hapa? Hebu tuachie kule. Unaombaomba nini wewe? Hamna lolote ulilopata. Kwa sababu wao hawataki wewe ufaidike na mambo ya kimungu. Kwenda kanisani unafanya nini? Kanisani kila siku. Kwani umefanya mbona usingo mpaka leo? Wenzako angalia fulani. Wanafanya hivyo kwa sababu wao wenyewe yameyashinda na mioyo yao sasa inataka watu wa kuungana nao kwenye maumivu yao, kama ulikuwa hujui. Wanataka waungane na wewe, yani wewe uungane nao kwenye maumivu yao, kwenye majuto yao. Ndio maana wanakuambia kanisani unaenda kufanya nini? Maombi ya nini? Neno la Mungu unasoma la nini? Ni kama hawa watu wa mazoezi, mazoezi, mazoezi ya nini? Wewe kula tu, jifurahishe bwana, maisha mafupi. Alafu unakuja siku daktari anakuambia usile nyama nyekundu, usile sukari, kunywa maji, kula majani ya mchicha peke yake. Lakini uko nyuma ulikuwa unasemaje? Raha jipe mwenyewe bwana. Sasa kwenye maisha ya kiroho ni zaidi sana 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 kuliko maisha yetu ya kimwili. Usikubali mtu akujifanya na kuaibisha kwamba wewe kanisani kila siku, maombi kila siku, kila siku kanisani. Yaani bora mimi nikae kanisani jamani. Pamoja na madhaifu yangu kama mwanadamu, bora niende kanisani kila itwapo leo. Kama Daudi alivyosema, ni bora niwe bawaba mlangoni nyumbani kwako kuliko kwa kitu chochote huko duniani. Na Daudi mnajua maisha yake, lakini salama yake ilikuwa wapi? Kwa Mungu. Pamoja na maisha ya Daudi kuwa maisha ya mbele nyuma, huku ameua, huku amefanya hivi, lakini Mungu akasema Daudi is a man after my own heart. Kwa nini? Daudi alikuwa na moyo wa toba. Unajua saa ingine tunasema Daudi, mbona Daudi alizini?
Daudi mbona aliua? Lakini Daudi alikuwa na moyo wa toba tofauti na wengi wanavyofikiri. Si kwamba Daudi alivyofanya dhambi alikaa akaridhika. Nimemkosea Mungu bwana, kila mtu anatenda dhambi, si ndio? Eti kila mtu anatenda dhambi, kila mtu anatenda dhambi, si ndio? Wote tunatenda dhambi. Kwani sawa eh? Sawa. Yaani kama unatafuta audience hivi. Ndio hivyo tunapomwangalia Daudi. Wote tunatenda dhambi jamani, si ndio? Wote. Si wote hapa? Wote. Tunatenda dhambi wote. Sasa kanisani tukafanya nini? Kweli jamani, kanisani tusiende. Yaani kama mnashauriana, tunatulia pale fresh, tukae nyumbani wote, imeisha hiyo, au sio? Daudi hakuwa hivyo. Daudi kila wakati alikuwa akikosea, soma Zaburi, anamlilia Mungu, anamwomba Mungu msamaha, anajisikia vibaya, na Mungu alikuwa anamsikia. Daudi hakukaa pale akaridhika kwamba mimi ni mwanadamu tu, tunatenda dhambi bwana, Mungu anaelewa shida zetu. Na wimbo huko, ajua shida zetu. Mungu hataki tukae kikawaida. Mungu hataki tukae kimazoea. Mungu anataka tuwe watu wa tofauti ambao tunafuata sauti yake na kufanya anachokisema tufanye. Kumbuka Petro. Petro anamuona Yesu. Wenzako wanasema labda pepo, labda jini, labda nini. Petro anaona yule sio, yule Yesu yule. Yesu anatembea kwenye maji. Petro anamwambia Yesu, Yesu unaweza kuja kwenye maji? Yesu alijua kwamba Petro atoboi. Nikwambie tu ukweli. Oho. Yesu alijua Petro alijua Petro atoboi. Lakini Yesu alitaka kuonyesha kwamba yeye ana uwezo. Akamwambia Petro, come on. Petro akatoka akatembea, anazama. Ndio ule wimbo ukatungwa, nishike mkono Bwana, akaimba nishike mkono. Sijui nani alituletea mpaka leo. Nishike mkono Bwana. Akaona anazama, akaendelea naangamia Bwana. Yesu akamwambia njoo. Akamtoa. Petro, nasemaga mpaka leo, ndio mtu pekee amewahi kutembea juu ya maji zaidi ya Yesu. Kwa kuthubutu tu kutoka nje ya eneo alilokuwa amelizoea. Mimi naamini wenzako wanasema Petro mwanangu tazama, akasema niachie, ameniambia niende. Petro tazama, ameniambia niende. Kutoka pale Petro, vitu viwili. Petro ndo mtu pekee ambaye alitembea juu ya maji. Na Petro sasa sijui kama ni kweli, ndio mtu pekee ambaye alitunga wimbo ambao tunaimba mpaka leo. Naamini ule wimbo tungeandika katika nyimbo angesema nishike mkono Petro mwanafunzi wa Yesu ameandika. Especially ile sehemu naangamia Bwana. Sasa shida cha ajabu sana, watu waliokaa sehemu ya mazoea mpaka leo wanaimba ule wimbo. Tena ule chorus ya pili. Wewe umekaa sehemu ambayo Mungu amekwambia utoke, toka katika sehemu ya marafiki zako, toka katika jamii yako, toka katika eneo ulilozoea, unakaa afu ukipigika unaanza naangamia Bwana, naangamia. Na mara nyingi utaimba huo wimbo mpaka utoke wewe, hata kutoa. Kama hautatoka utaimba naangamia mpaka siku ya mwisho. Unaweza kwenda mbinguni unaimba naangamia, lakini unaingia mbinguni. Inabidi tuchukue hatua ya imani. Na hatua ya imani inakwenda na badiliko. Pigeni makofi kama mnataka. Hallelujah gift. Hatua ya imani inakwenda na step of faith goes with a step of change. Hauwezi ukachukua hatua ya imani usione badiliko kwenye maisha yako. Ibrahim, Mungu aliongea naye. Alivyochukua hatua ya imani, Mungu akamtokea. Kwa hiyo unapochukua hatua ya imani lazima uone badiliko. Yabesi anamwambia Mungu, panua mipaka yangu. Napenda sana maombi ya Yabesi. Panua mipaka yangu. Kwa nini Yabesi alikuwa anaomba ile ombi? Kwa sababu Yabesi alikuwa amechoka kukaa sehemu ambayo alikuwa amepangiwa na mwanadamu. Yabesi anasema, hapa ndo mamangu alitaka nikae, hapa ndo mamangu alitaka nipazoee, lakini Mungu mimi sipataki. Nipanulie mipaka yangu, niondoe kwenye eneo la mazoea. Na neno la Mungu linasema Mungu akamjibu maombi yake. Sasa kwa nini sisi tunataka tudumu pale pale tuliko alafu tupate matokeo ya tofauti?
Kama unataka matokeo tofauti, inabidi ufanye kitu ambacho hujawahi kufanya. Kuna mtu alisema hivi, akasema ukitaka kwenda sehemu ambayo hujawahi kwenda, inabidi ufanye kitu ambacho hujawahi kukifanya. Lakini sisi tunataka kwenda sehemu ambayo hatujawahi kwenda, lakini tunafanya vitu vile vile tunavyovifanya kila siku. Mungu anasema no, toka. Fanya kitu ambacho hujawahi kufanya ili uende sehemu ambayo hujawahi kwenda. Come on somebody. Sehemu au himaya ambayo tumeizoea ni sehemu yenye sanamu ambazo tumejichongea sisi, ni sehemu yenye miungu ambayo haiendani na Mungu wetu, ni sehemu ya ukawaida, ni sehemu ya udunia, si sehemu ya kuwepo. Mungu anatuita tutoke katika eneo ambalo tumelizoea au himaya ambayo tumejitengenezea sisi. Anataka twende kule ambako anatuita, ambako kuna baraka zake, kuna ahadi zake, kuna maelekezo yake ambayo yatatuongeza kila siku ambayo tunamtii. Hebu simama asubuhi ya leo tunapomaliza somo letu siku hii ya kwanza. Sijui ni vitu vingapi ambavyo Mungu anasema na wewe maishani mwako sasa hivi uvibadilishe au utoke katika njia ambazo unafanya na mambo ambayo unayafanya, au uachane na baadhi ya watu katika maisha yako, au uanze kufanya vitu vipya ambavyo ulikuwa uvifanyi. Kama ulikuwa hauombi, kama ulikuwa hausomi neno la Mungu, kama ulikuwa sio mtoaji, kama kuna mtu ambaye ulitakiwa kumsamehe na ulikuwa hujamsamehe kwa muda mrefu, kuna kitu ambacho unatakiwa ukifanye cha kiroho ambacho ulikuwa ukifanya. Asubuhi ya leo neno la Mungu linatuelekeza kufanya na kwenda kule Mungu anapotuamuru kufanya. Na leo hii tuna neno la Mungu. Neno la Mungu ndio dira na taa ya miguu yetu. Kama Mungu alipomwambia Ibrahimu, toka uelekee nitaka kukuonyesha, Mungu anasema na sisi kupitia neno lake siku hii ya leo. Kufanya vile vitu ambavyo tunataka kuvifanya. Kuchukua hatua ya utii, kusamehe, kuchukua hatua ya utii, kutoa, kuchukua hatua ya utii, kufuata neno la Mungu. Asubuhi ya leo, kama hujampa Yesu maisha yako, nitakuomba uweke mkono wako juu. Nasema ninataka nimsikie Mungu akiniongoza, akiniambia ya kufanya, lakini sina mahusiano naye. Kama uko mahali hapo, unaweza kunyosha mkono wako juu. Kama unatazama kwenye mitandao ya jamii, unaweza ukafanya hivyo hivyo. Hebu ombe na mimi maombi haya. Sema, e Baba, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu. Niwezeshe kuishi maisha ya kukupendeza wewe. Unionyeshe njia ya kwenda Bwana, ili nifaidi baraka zako na jamii yangu Mfalme ikuone wewe kupitia utii wangu wa neno lako. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kunisafisha, asante kwa msamaha wako, asante kwa neema na rehema yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuja mbele zako siku ya leo nikiomba nguvu zako ziambatane na kila mmoja ambaye amekugeukia wewe asubuhi ya leo, kila mmoja ambaye amekupa maisha yake siku hii Bwana. Mfalme wa ajabu, ukamsimamishe pale alipo, ukawawezeshe kutembea katika neema yako, ukawawezeshe kusimama katika nguvu zako. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na wote tuseme amen.